Na wanasoka, habari ya jioni tena, tumejumuika tena pamoja kuwaletea uchambuzi wa Chelsea, Manchester na kina Liverpool. Na mkiangalia tuliona juzi Manchester wamefufuka kutoka kifo, walipiga Liverpool 2-1, na tunataka kuangalia tuone kama huyu Ten Hag ana nini katika Old Trafford pale, na maybe ataregesha ile spirit ya Alex Ferguson ama itakuwaje? Niko na wanasoka wenzangu huku wana Gunners, wacha tuchambue chambue kidogo, hata kama sisi ni wana Gunners pia tunapenda soka pia. Kwa unajua player akiwa mwanasoka lazima achambue mambo mengine, anaona kwa jirani kidogo tu, tutoe udaku tu, hata tuchambue udaku kidogo kwa hizi timu zingine.
Kimimi nasema kuwa hii game ya juzi kidogo imeleta Manchester kuwa na mdomo, na hiyo ni mbaya sana, sababu sisi Liverpool kama mfano Liverpool walikuwa ma midfielder wao walikuwa na injury wengi, kina Keita, kina walikuwa na ma injury. Sasa wakapata ile chance ya kuitumia. Sawa, wamecheza vizuri, wakatumia ile chance wakapata mabao. Lakini mimi kikwangu mimi nimeona Liverpool ilikuwa timu ilikuwa haijakamilika.
Na Dr. Kwachu, na usemaje kuhusu hizi timu Manchester, Chelsea na Liverpool?
Wacha tuongelee Liverpool na Manchester mwanzo.
Unajua pia tukisema ukweli wenzangu wameongea vizuri, na mi ningependa kusema mgala muue, lakini haki yake mpe. Afadhali ile heri nusu ya shari alikula kuliko shari mzima, because tumeona pia amefungwa mechi mbili zilizopita na pia walijikakamua. Juzi naweza sema man of the match naweza mpa Martinez, nikiangalia ile boli yao akicheza na Chelsea kidogo walijikakamua. Ukiangalia Rashford alijaribu kukimbia, kina Sancho, mi naona kidogo kitu ambacho inawakoroga pale ni kuweko kwa Ronaldo. Sijui kama mtasemaje mashabiki wenzangu, kuweko kwa Ronaldo ndo kidogo anakoroga timu, lakini sema
Kweli Ronaldo kidogo amekoroga timu.
Kuangalia Ronaldo unajua yeye ashakuwa mzee tayari, ni kama soka ishamuondoka.
Gwara.
Na unajua hawa vijana wadogo akina Rashford, kuna vijana pale wanataka wapige ile namba uangalie washine, na lakini Ronaldo anawasuia.
Washine. Yeah.
Sasa hiyo ndio unaona ile vita iko pale, ni Ronaldo atolewe ama awekwe bench.
Atolewe.
Sasa na yule Ten Hag ashajua kuwa chanzo kubwa cha hawa maplayer pila performance nzuri ni Ronaldo.
Ronaldo. Hata mi kweli ukiangalia vizuri ile game niliangalia kwa undani mpaka game ikaisha, nilikuwa naona ile game vile wale walicheza, kwa sababu Liverpool kawaida ni nani, watu wanaiogopa kwa sababu pia ndio hawakuwa na player vile Bwana Gwara amesema, hawakuwa na player kama kina Keita, hawakuwa na kina yule Darwin Nunez, hawakuwa na wa player kadhaa hawakuwa nao.
Kwa
Alafu na pia kuuzwa kwa Mane pia mimi naona Liverpool pia imewapiga pigo pia
hiyo imepiga
Pigo
kuuza kwa Mane.
pigo
Kwa
kubwa sana.
kubwa sana.
sababu unakuta hakuna ile enforcement walikuwa na hata Firmino juzi ukimwangalia boli zake akicheza ilikuwa si boli ambazo pasi zake haziendi sawa.
Haziendi sana.
Hata akipatiwa pasi unaona amebaki na goalkeeper sasa, kuna moja alibaki na goalkeeper lakini akababaika kidogo nani akatoa mguuni. So alafu defense ya Manchester juzi kidogo amejaribu. Waliacha Maguire nje. Sijui kama mliona, waliacha
Niliona Maguire.
Maguire yule ajui mpira yule.
Maguire nje. Waliacha Maguire nje wakaweka Varane na wakaweka na nani Martinez.
Martinez.
Unakuta sasa ile ngoma Martinez alikuwa amejaribu vote vile, alikuwa anakufa kupona. Na alifanya bidii na alifanya kazi.
Kupona.
Mimi naweza sema Manchester kidogo naweza wapatia kongole. Unaona kuna kongole fulani lazima upatie Manchester kidogo, but lakini si eti kuwa wako fiti vile.
Wasiache waache mdomo.
Wakiingia kwa Arsenal mimi naona unajua kawaida.
Tutawanyorosha.
Hii si mambo na tunaweza sema tuwapatie kongole tu kidogo.
Tutawanyorosha. Kongole.
Wametoka kwa kifo, wacha tu support tu bana, at least bana.
Kidogo kidogo. Wewe ama vipi Gwero?
Wametoka kwa kifo, kifo chini.
Kidogo tunawarumia, wacha tuwapatie point mbili tatu, sio?
Ndio hivyo. Lakini wacha tu hopes kwa sababu pia unajua ni timu kubwa na timu kubwa kawaida huwezi jua. So wacha tuwapatie ma hopes. Tunajua kidogo wataendelea vizuri. Sasa hivi wataamka amka kidogo. Wacha tuone transfer vile zitaenda.
Sasa hivi unapendelea nini kwa Manchester tena kuongezea?
Manchester mimi naona kocha yeye ashajua kikosi yake. Hata juzi nimemwona kwa mitandaoni kwa news akisema ashajua timu yake ni gani. Anataka wale vijana wadogo akina Rashford akina nani wajitume pale. So watu kama Ronaldo na nini ameshawaambia nyinyi mtaongoja hizi game, game ni nyingi.
Yeah.
So kama wao wana bado transfer window haijafungwa, kama wanataka kuondoka waondoke.
Europa.
Kama Chelsea niliona ikitaka huyu Maguire, wanataka kumsign Maguire. Maguire hajui mpira. Yule hajui hata vile wamemweka, yes ni captain lakini hajui mpira. Akubali tu wale Varane na Martinez wapige ile defense pale nyuma.
Naonaje Joao Casemiro ambaye amekuja sasa hivi? Ni mzee lakini
Casemiro ataongeza nguvu.
Casemiro ubaya ni mzee, alafu pia Casemiro amechoka pia.
Brazil.
Ukiangalia mtu alikuwa anauzwa milioni paundi kama 70 huko. Sasa anauzwa paundi 9. Alafu huyu amefika miaka 30. Huyu mtu kweli ndio tu, ile ni EPL. Ile si Real Madrid ambapo utasema pale wanacheza La Liga. Hii ni EPL.
Lakini usema Brazil kidogo ni maplayer wako wazee.
Ndio mangangari, lakini pia unajua pia Casemiro unamjua kwa mambo yake ya rafu na hasira nyingi. Unajua pale EPL haitaki hasira mingi.
Hasira nyingi.
Juzi umeona Nunes vile alifanya, kupushiwa kidogo tu ashapiga mtu kichwa.
Hasira. Nimeona. Kichwa.
Sasa Casemiro pia ni mtu wa hasira. Pia pako ujue pia hapo kuna makadi zitatokea mpaka afunzwe. Hii ni EPL.
Yeah.
Akae square.
Amukuona Karobali Chelsea vile alisidiwa akapiwa redi.
Acha tunakujia hiyo ya Chelsea. Acha tumalize ya Liverpool na Manchester Liverpool.
Elimu.
Sasa hii Manchester kidogo tunapatia afueni kidogo anajaribu.
Mpatie afueni, mpatie na afueni kidogo. Unajua mgonjwa pia akiwa
Kidogo mgonjwa zaidi mnampa kidogo dawa matumaini na matumaini.
matumaini, matumaini.
Sawa, wacha tuongee kwa Chelsea sasa hiyo wale wako na wanasema wao ndio the richest club na wako na pesa wanamwaga.
Tumepatia matumaini mgonjwa.
Chelsea saa hii kisha ile nyungu ishatoboka. Na ujue kuwa yule owner mwenye Mrussia mwenye alikuwa anakuanga na Chelsea, Abramovich, wakati alipoenda pale Chelsea bado italia, kwa sababu yule Abramovich alikuwa ni mtu ana principles, strong principles, anajuanga timu, anajua vile anapanga wale maplayer na pesa alikuwa anatoa vizuri.
Abramovich.
Ukiangalia kama Rudiger wakati alipoona yule Abramovich anatoka, hata yeye alisema hakuna maana aendelee kukaa Chelsea kwa sababu Abramovich alikuwa anajua vile anawachulia.
Tulia.
Inasemekana Waamerika huwa ni wagumu sana na mambo na pesa. So ile pale Chelsea saa hii waombe tu, waombe.
Wananunua jina tu sasa, naona Koulibaly, Thiago Silva, wote wazee wote wale.
Ni jina tu wananunua Koulibaly, Thiago Silva, pale hakuna kitu. Wasee wote wale. Uliona juzi Koulibaly vile anachengwa alafu anashika mtu hivi kama mtu mwenye wa kuchunga ng'ombe, akamwangusha.
Bwana.
Si alipewa red card?
Alikuwa Richard.
Hiyo ni Premier League, si Italy kule vile unatumia mangufu kupiga.
Alikuwa ready kweli.
Ukishafanya kidogo
Ni kweli, ni kweli.
Amepoteza maplayer wadogo kama wana sasa ameenda na nani.
wana ashaenda nini? Sasa pale kuna shida.
Sasa hiyo.
Alafu mimi pia naweza angalia historia ya Tuchel. Unajua tukiongelea pia tunaangalia historia ya Tuchel. Tuchel ni mtu ambaye tulimjua sasa ile alipokuwa Dortmund, eh? Dortmund unajua kuwin chochote. Ile ngoma aliachiwa na yule kocha mwingine aliyetoka.
Hakuna.
Ndio akaonekana ni mzuri, huyu kocha Liverpool.
Huyu kocha wa Liverpool ndiye alimwachia Klopp.
Akamwachia kidogo alipopata pale Tuchel hakufanya chochote cha maana. Akaenda PSG.
PSG.
PSG pia uliangalia hakuna kitu cha maana alifanya. Na alichukua tu ile Farmers League.
Famous League.
Alafu ndo akatoka pale akaja akapata timu huku imeshatengenezwa na Lampard.
Lampard.
Kwa sababu Lampard alinunua watoto wadogo wale akachukua nao vikombe.
Watoto wadogo. Na hivyo hivyo.
Lampard alikuwa amenunua wale wachezaji. Si yeye. Yeye ananunua tu wazee.
Si
Ukiangalia wengi ni wazee.
wazee wazee tu.
Ukiangalia wengi ni wazee. So Tuchel sasa atapata shida kwa sababu kuna ile mshikano wa wale watoto na wale wazee inakuwa sasa kidogo inakuwa haifanyi.
Imekoroga.
Alafu Kante Ngolo pia amezeeka.
Haifai.
Sasa unakuta katikati kwake kuna bomoka kila wakati.
Amezeeka.
So atapigwa mabao mengi sana.
Hata ule Jorginho pia hachezi kitu sasa hivi.
Atapigwa mabao ama vipi dog? Atapigwa mabao mengi.
Na atapigwa mingi sana Chelsea.
Na huo player sasa anakuja Aubameyang unamwonaje?
Mami yangu
Aubameyang
Ashachukua tu wazee wazee.
ashaseeka.
ndio nakwambia Tuchel ana muundo msingi. Angalia future. Unajua Arteta tulianza tukawa tunaangalia future.
Future.
Unajenga na watoto. Unajua vile alinunua na Lampard wale watoto, angeweka angekuwa Mount nini anaongezea vitu, anaongezea na balance team, ana balance.
Vitoto.
Lakini sasa yeye naye ameenda kaingilia wazee.
Sasa mami yangu unamleta pale atakuja kusaidia nini? Na ni mtu ashaseeka yule.
Angalia.
Atakuja kuleta nini?
Anasema ana hasira na Arsenal.
Hakuna.
Pale Saliba atamshika,
Saliba atashika yeye mbaya sana.
Na hana nguvu bwana.
atafanywa badizo.
Batizo pale kali sana.
Mtazamaji, hapa kuna mambo hapa. Lakini sasa wacha tuone sasa hii game ijayo wanaokuja, wacha tuone. Man U lakini kidogo na Chelsea wana changamoto bado. Bado timu bado.
Wako na kibarua.
Bado kibarua na season ya watu wanaenda kusign tarehe 1 inaisha, na
Bado kibarua wako nayo.
Tarehe 1.
unajua pia tarehe 1 ikisha ni basi. Sasa alafu watu wanaenda World Cup.
Naona
Sasa unajua pia kuna ma injuries.
mainjury.
Ma injuries sasa watu wanabeba ma injuries. Ikifika Januari, Arsenal inaomba Arteta na Edu wafanye bidii hii timu yetu. Game kama before 20 World Cup, game kama 20 ama 19 zote tupige.
19.
Tukirudi tutakuwa tuko na soft landing. Sisi tu watu tu wa kupiga na tunachukua hii kitu.
Tunachukua roho safi. Mtazamaji bana.
Hii ligi ni yetu hii. Ligi ni yetu Arsenal.
Arsenal.
Ligi ni yetu.
Chelsea kidogo zamani.
Hata kuna jamaa mmoja anaitwa Jerome. Jerome yule shabiki wa Chelsea yule. Eti ananiambia anajaribu kubishana na mimi mambo Arsenal na Chelsea. Nikamwambia bana hii ni mboga. Tupige nne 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 alafu
Na wote ni wazee hao.
wote ni wazee.
Aha, asante mtazamaji bana.
Haya sawa.
Tumemaliza hii mambo ya Arsenal na Chelsea na Manchester. Twashukuru bana. At least tuchambue mimi kama vile sisi tunapenda mipira, tunachambua mambo zote mbili ya matatu pia. Twashukuru sana. Naomba subscribe yenu, like yenu na share.
Yeah.
Asanteni.
Karibu shari.